Lakini Mungu aliamua mwenyewe binafsi kuingilia kati, akaamua vile vita avipigane mwenyewe. Basi watu walivyoanza kusifu, kama nilivyosoma kwamba Mungu mwenyewe aliamua kupanga. Yehoshafati akaweka watu waliokuwa wakivizia, wakaimba. Wale watu ambao walikuwa wamekuja, wale wa Moabi pamoja na wana wa Amoni, kwanza walianza kushambulia wale watu wa milima ya Seiri. Baada ya kuwa wamewashambulia wale, wamewakomesha na kuwaua wote, kilichotokea ni kwamba wa Moabi na Waamoni wenyewe kwa wenyewe, wale maaskari walianza kuuana wenyewe. Kila uliyekuwa ukimuona, wale ambao walikuwa wamekuja kinyume na jeshi la Yuda ama kinyume na wana wa Yuda, basi walianza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kweli ninakiri wazi kabisa, hata maandiko yamethibitisha, hakuna askari wa Yuda ambaye alianza kupigana, hapana. Waliuana wenyewe kwa wenyewe. Na maandiko niliyosoma yamethibitisha wazi kabisa ni kwamba wana wa Yuda walipokwenda kuangalia kwenye lile bonde, kitu cha ajabu ni kwamba walikuta maiti zimetapakaa, na zile maiti zilikuwa zimejaa vitu vya thamani. Walikuwa wana mavazi ya thamani, walikuwa wana vitu vya thamani. Nikaanza kujiuliza kwamba hii hali ni hali ya namna gani? Leo mtu ninakwenda vitani, kweli kuna haja kuchukua vitu vya thamani ama kuchukua mavazi ya thamani? Ilikuwa ni Mungu mwenyewe. Baada ya wana wa Yuda wakiongozwa na wana wa Asafu kumsifu Mungu pamoja na kuomba, Mungu mwenyewe alikuwa ameandaa mpango kamili kwa ajili ya kuwafanikisha wana wa Yuda, kwa ajili ya kuwapa nyara, kwa ajili ya kuwapa utajiri. Nimesema ule mstari wa 25 unasema hivi, ni kwamba walianza kukusanya vile vitu siku tatu wakisomba vile vitu. Vilikuwa ni vingi mno kwa hali ya kawaida. Kweli nazidi kujiuliza tena kwamba mtu unaenda vitani leo, kuna haja ya kuchukua chain ama kuna haja ya kuchukua dhahabu ama kuna haja ya kuchukua mavazi mazuri? Ni kitu ambacho ni cha ajabu. Mtu unaweza kuwa unajiuliza kwamba mimi leo Mungu atanifanikishaje? Na mara nyingi limekuwa ni swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza katika maisha yao. Hata mimi ilikuwa ni mojawapo, nilikuwa najiuliza. Kuna siku niliwahi kumfuata mtumishi wa Mungu. Nilikuwa ninajua kabisa kwamba mimi mafanikio kwangu ni haki yangu, lakini niliwahi kumfuata nikamuuliza kwamba mtumishi wa Mungu, neno linasema kwamba mimi nitafanikiwa. Je, nitafanikiwaje? Lakini kitu ambacho nachokushauri mtu wa Mungu, kama kweli unatembea katika njia za Mungu, kama kweli unaenda rohoni, huwa nasimama ule mstari nao upenda sana, ule wa Mathayo 6 na ile sura ya 6 Mathayo, ule mstari wa 33. Ule mstari unasema hivi: bali kwanza utafuteni ufalme wake na haki yote, hayo mengine ni haki yako, utazidishiwa. Kama ni mafanikio ni haki yako, utazidishiwa. Lakini unachopata ukifanya, mtu wa Mungu, ni ile hali ya kutekeleza kanuni za Mungu anazozitaka. Tunapaswa tuwe watu wa rohoni, tunapaswa tuwe ni watu wa maombi, tunapaswa tuwe ni watu wa kumtafuta uso wa Mungu kila inapoitwa leo. Na pia mafanikio kimsingi yana kanuni zake. Unapaswa na wewe utimize zile kanuni. Maana neno la Mungu linasema hivi, kile kipimo ambacho unachopima ndicho kipimo kile kile utakachorudishiwa. Ili uweze kuvuna mazao, mtu wa Mungu, ni lazima kwanza upande. Panda mbegu na hakikisha unazimwagilia mbegu zako. Zile mbegu ulizopanda, basi ndicho kiasi ambacho utakachofanya nini? Utakachokuwa umekipata. Tumekuwa tunajiendea tu kiholela.
Lakini kimsingi mafanikio ni haki yetu. Hebu angalia hao wana wa Yuda, hawakupigana hata vita. Waliimba tu wakamsifu Mungu, wakamtukuza Mungu. Lakini kilichotokea ni kwamba Mungu aliamua kuwabariki, Mungu aliamua kuwapa utajiri wa kweli kweli ambao kimsingi hawakuutolea jasho. Kama hata kile kipindi wana wa Israeli walivyokuwa wako utumwani, Mungu aliwapa kibali, wakateka kwa Wamisri kila walichotaka. Mungu alimwambia Musa, hebu waambie wana wa Misri waende, nimetoa kibali, waende wakaazime vitu, wakaazime dhahabu, wakaazime kama ni mavazi, chochote kile walichokuwa wamekitaka. Walipowaendea wa Misri, neno la Mungu linakiri wazi kwamba walipata kibali. Na Wamisri kila walichokuwa wakitaka mwana wa Israeli, Wamisri waliwapa. Narudia, mafanikio yana kanuni, na kanuni kubwa imesimama katika ule mstari wa Mathayo 6 mstari wa ile sura ya 6 mstari wa 33. Bali kwanza utafuteni ufalme. Tafuta ufalme wa Mungu, tafuta kuzijua njia za Mungu, tafuta mapenzi ya Mungu yanatakaje, kanuni zake zinatakiwa vipi, sheria zake zinatakiwa vipi. Fanya mapenzi ya Mungu. Unapofanya mapenzi ya Mungu, basi Mungu hatakuona kama wewe ni mtoto, maana wewe kimsingi ni mwana wa ufalme. Neno linazungumza katika kile kitabu cha Yohana 1 ule mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ni wale walioliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Kuna wakati watu wa Mungu ambao tumeamini tumebaki kuwa ni omba omba, tumebaki kuwa ni watu wa kunungunika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninachokushauri mtu wa Mungu, hebu nisome hata ile Yohana 4:21 mpaka 24. Naomba univumilie kidogo nisome kile kitabu cha Yohana sura ya 4, nianze na ule mstari wa 21 mpaka wa 24. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima wala kule Yerusalemu. Nanyi mnamwabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Na ni kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba hawatafuta watu kama hao wamwabudu. Ule mstari wa 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Unajua tafasiri ya imani inasema kwamba imani ni mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Kwa hiyo ambacho ninachotaka kuambia mtu wa Mungu ambaye unayenisikiliza, mtazamaji wangu, kwamba hebu muamini Mungu sawa sawa na neno linavyosema. Mungu ni roho, na wanaomwamini wanapaswa wamwamini katika roho na kweli. Na Mungu wetu amesema Mungu ni neno, na neno ndiye aliyekuja, na neno ni Mungu mwenyewe. Hebu liamini neno la Mungu. Ukiliamini neno la Mungu, ukitembea katika neno, basi utabarikiwa. Hebu mpe Mungu nafasi yake kama baba yako, kama Mungu. Na Mungu ndiyo cheo cha juu kuliko vyeo vyote. Yeye ndiye aliyeumba kila kitu, na yeye si mwanadamu. Lile alilolisema ni lazima litatokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tujifunze kutembea katika roho, tuwe katika roho, tumpe Mungu nafasi yake kama Mungu, tumpe Mungu heshima yake kama Mungu, kama alivyoambia wana wa Israeli.
Hebu ninaomba umwamini Mungu. Aliwaambia hivi wakati walipokuwa wakitoka Misri, wamefika, jeshi la Farao linawafuata nyuma, na mbele kuna bahari ya Shamu, kulia kulikuwa kuna mlima, kushoto kulikuwa kuna mlima. Wakaanza kunungunika wana wa Israeli, wakaanza kumlalamikia Musa kwamba sasa Bwana, kwani kule tulikotoka hakuna makaburi? Kwa nini umetuleta huku? Mungu alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanyamaze kimya, waone nitakavyowapigania. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wewe msikilizaji wangu, wewe mtazamaji wangu, hebu ninaomba, hebu muamini Mungu wako. Unapokuwa wewe kama mtoto wa Mungu, wewe ambaye umezaliwa mara ya pili, wewe ambaye mnamwamini Mungu, hebu umwangalie Mungu. Wewe kama mtoto, hebu mwambie Mungu kwamba wewe ndiye baba, mimi nina haja ya hiki, hebu naomba upate kutekeleza. Basi yeye baba yetu atakupa. Maana neno linazungumza hivi, kama ndege hawalimi wala hawapandi, lakini wanakula kila siku, na maua yale ambayo linachanua asubuhi, jioni yake likipigwa na jua linanyauka, mbona anayapamba vizuri. Mtu wa Mungu, ninachokushauri, hebu mpe Mungu heshima yake, hebu mpe Mungu sifa zake, hebu mchukue Mungu kama yeye ni Mungu anayeweza. Mungu ni Mungu wetu kwa yale mambo hata ambayo katika akili zetu za kibinadamu hayawezekani, lakini kwake yanawezekana. Maana neno linasema, ukisoma ile Luka sura ya kwanza ule mstari wa 37, kwake hakuna jambo lisilowezekana. Na Yeremia nadhani anasema kwake hakuna jambo gumu, kwake vyote vinawezekana. Hebu basi uwe karibu na Mungu. Hebu Mungu hawe ni rafiki yako. Hebu Mungu hawe ni baba yako. Uwe na uhusiano mzuri na Mungu, kwamba unapomuita basi aweze kukuita. Tafuta ufalme wa Mungu, tafuta haki ya Mungu, tekeleza neno la Mungu kama lilivyo. Na Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye atakubariki. Najua nimeshangaa sana. Mtu unaenda vitani, umechukua vitu vya thamani. Ulikuwa ni mpango kamili Mungu kwa ajili ya kuwabariki wana wa Yuda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mambo mengine unaweza ukawa unasema kwamba ni akili zangu, kumbe si akili zako, bali ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Ndiyo maana ninakuhusia wewe mtazamaji wangu kwamba siku zote hebu tembea rohoni. Ukitembea rohoni kamwe hutajikwaa. Yeye atakuongoza. Mahala penye kidimbwi yeye atakuvusha. Kwenye bahari ya Shamu yeye ataikausha. Kwenye mto wa Yordani pia atakausha. Utavuka, utafika na utafanikiwa. Mwamini Baba yetu, mwamini yule aliyekuokoa, mwamini yule aliyekuita. Yeye si binadamu wala hana kigeugeu, amesema na itakuwa. Basi watu wa Mungu, hebu naomba niishie hapa. Tuombe. Baba, ninazidi kuja mbele zako. Baba yangu, Mungu wangu, muumba wangu, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neno hili, pia ninakushukuru kwa ajili ya watazamaji wangu. Ninajua kila ambaye yupo ama anayesikia neno hili, ninajua hana haja zake, hana mahitaji yake. Kwanza ninasihi rehema kwa ajili ya watumishi wako hawa Bwana, ambao wanatazama na kulisikiliza neno hili. Baba, upate kuwarehemu, upate kuwahurumia. Ninakusihi uwape macho ya rohoni ili wapate kuona ule utajiri, ule uweza na nguvu ambazo ziko kwako. Ile nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kwenye wafu, ninaiita sasa ipate kushuka na kuwa ndani ya watumishi wako Bwana. Ninaomba upate kuwainua, ninaomba upate kuondoa kila giza, kila Kikwazo chochote ambacho kimekuwa ni kizuizi kwa ajili ya mafanikio yao. Wewe kama Baba, najua unatusikia kama Yesu alivyoomba. Baba, najua unanisikia na siku zote unanisikia, maana ninao ujasiri huo kupitia jina la mwanao Yesu. Asante Baba kwa kazi njema ile ulioifanya pale Kalvari. Asante kwa siku ya leo. Baba, nawatakia watu hawa jioni njema yenye baraka tele. Ni katika jina la Yesu naomba ninakushukuru, wote tuseme amina. Mungu awabariki.